Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Ni muda mzuri sana na natumaini kwamba ndugu yangu popote pale ulipo usalama na muheri wa afya. Hilo ndio tumaini ambalo niko nalo kwa ajili yenu ndugu zangu. Ni muda wa kutosha mnioni, lakini tupo. Tutaenda wapi ndugu zangu? Tuko hapa kwa ajili ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili tuende kuyaleta yale ambayo yalikuwa yamefichwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ananipatia tena nguvu. Ananisaidia zaidi sana ili kuendelea katika hii huduma ambayo anayoipenda. Na Mwenyezi Mungu ni mzuri, wapendwa wasikilizaji. Mungu ni mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo tunatakiwa kumwabudu kila wakati, maana sifa, utukufu na maabudu ni yake yeye, hakuna mwingine. Ni yeye Mwenyezi Mungu anayeishi tofauti na namna wanadamu walivyomjua. Siku ya leo mpendwa msikilizaji, mada ndio hiyo ambayo inahusu vita na nguvu za malaika, na nikaweka pembeni malaika mlinzi wa shetani. Naamini kwamba kutokana na tema yenyewe walio wengi watajiuliza, ina maana shetani ana malaika mlinzi? Imani anapenda kumaanisha kitu gani? Na zaidi sana tutaenda kuongelea kuonyesha ni namna gani vita vya kiroho vinavyotendeka huko mbinguni, kutokana kwanza malaika wenyewe namna gani wanavyofanya vita. Na wale wote ambao waliowahi kusikiliza mafundisho kuhusiana na kuanguka kwa shetani, kwa njia moja naweza nikamwambia kwamba ni mwendelezo zaidi sana wa hicho kipindi cha kuanguka kwa shetani. Na naamini kwamba kuna ndugu yangu Francois ambaye aliniuliza kwamba kwa kweli yani haya mafundisho ni kama vile yamemalizikia nani njiani, kwa sababu hatujajua mambo yaliendelea namna gani na ni namna gani alivyoingia ili kwenda kumdanganya Adamu. Hayo yote tunapenda kuyajua zaidi sana. Lakini kwa siku ya leo mpendwa msikilizaji, kwa kweli tutaongelea kuhusiana na hilo, lakini tutagusia ni namna gani alivyofika kwenye Adamu na vingine. Nafikiri kwamba mafundisho hayo tumeshawahi kuyatoa, lakini kadiri Mungu atakavyoendelea kutufunulia na kutusaidia, basi tutaongea kama gisi alivyopenda. Maana kuna mambo mengine ambayo tutaenda kuongea kwenye kipindi hiki ambayo tuliongea kwenye kipindi hicho cha kuanguka wa shetani, lakini hatukuingia zaidi sana kiundani. Nikiwakumbusha vizuri kutokana na hicho kipindi, niliwaambia na tuliongea kwamba kuna namna mbalimbali ambavyo shetani alivyoanguka. Kwanza alitolewa kwenye mlima wake Mwenyezi Mungu, mlima mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, akatolewa kwenye mawe yale ya moto na akashushwa hadi kwa malaika Mikaeli, ndio akafanya vita, alafu ndipo akaporomoka kabisa. Hivyo ndivyo tulivyoangalia, lakini kwa siku ya leo tutaenda kuingia zaidi sana kiundani ili tujue zaidi sana ni ikiwa kweli kweli Mwenyezi Mungu anayefanya kwamba aliyemfukuza shetani, lakini alifanya namna gani? Maana Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hafanyi kitu ili aje afanye hivi. Ana viumbe, ana watu, ana roho ambazo zinafanya kazi vizuri. Sasa alimtuma nani? Ilikuwa namna gani ili shetani apate kuangushwa kutoka kwenye mlima mtakatifu wake Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo hayo tutaenda kuyaingia kabisa, tutayaingilia zaidi sana kiundani kwa siku ya leo ili muende kujua. Na zaidi sana nasema kila wakati mafundisho haya sio kwa ajili ya kusifu shetani au ibilisi. No. Mafundisho haya ni kwa ajili ya kupenda mujue adui yenu ni nani, ni namna gani alivyo, alivyokuwa, alivyo hadi muda huu. Kwa sababu ili upigane na adui yako, ndugu yangu, lazima kwanza ujue asili ya adui yako, na wewe binafsi ujue nafasi yako katika Mungu, ujue nafasi yako. Hapo sasa unaweza kwenda kupigana, lakini bila kujua hayo yote ni vigumu zaidi sana kwenda kupigana hivyo vita. Na ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 24 ambayo inasema. Hapa ni historia ya Adamu aweza moto tayari ameshafukuzwa, lakini sio mada, ila tutaenda kuonyesha zaidi sana kwa sababu kuna viumbe ambavyo tunapenda kutaja ili tuangalie ni namna gani wanavyofanya vita huko mbinguni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatuongoza zaidi sana Roho Mtakatifu. Mafundisho ya leo ni ya kiroho zaidi sana, lakini naamini kwamba Mwenyezi Mungu atawafungulia kabisa akili za kiroho na kuelewa vizuri ili mupate kutambua adui yenu ni nani. Inasema hivi Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 24 kwamba Basi akamfukuza huyu mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Nasimama hapa wapendwa, halafu tunaingia ndani ya maandiko ili tuende kufafanua zaidi sana ni nini kilichokuwepo. Wapendwa, unapoangalia katika maandiko kuanzia kitabu hicho hicho cha Mwanzo, ni kwa mara ya kwanza ambapo kumetajwa zaidi sana viumbe vya kiroho katika maandiko, na aina hizo za kiumbe za viumbe vya kiroho hapa wametaja makerubi, na wakasema kwamba Mwenyezi Mungu alipomfukuza moto na muto aliweka walinzi, hao walinzi ambao ni makerubi. Na lengo la makerubi pale shambani za bustanini ni kwa ajili ya kuilinda ile njia inayoweza kusababisha ile njia iendayo kwenye mti wa uzima. Maana tayari moto na moto walikuwa tayari wameshakula tunda la mema na mabaya, ambayo nimewaambia kwamba walikuwa ni viumbe vya Mwenyezi Mungu ambao walienda kupata elimu. Sasa baada ya hapo, huenda sasa kutokana kwamba tayari wameshajua mema na mabaya, moja kwa moja wanaweza sasa wakaenda kwenye mti wa uzima, na wakienda huko kweli kweli wanaweza kala na hawawezi wakafa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaamua akasema lazima makerubi walinde hiyo njia ili Adamu na Hawa, kwa mujibu wa tafsiri za Biblia, wasipate kwenda. Maana ingekuwa kwamba Adamu na Eva ambaye ni moto na moto wangefaulu kuwafukuza hao makerubi ili waende kwenye mti wa uzima. Wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kuelewa kwamba ingetimia wangekula, aidha wangefundishwa na hawangelikufa tena. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kwanza kukielewa. Sasa kutokana na haya mafundisho wapendwa, tutaenda kuangalia aina mbili za vita vya kiroho. Aina ya kwanza ya vita vya kiroho ni vita ambavyo vinavyotendeka katika ulimwengu, aidha katika ulimwengu wa kiroho kabisa huko mbinguni tuseme, ndio tutaenda kuongelea zaidi sana hivyo vita ambavyo vilitokea huko mbinguni. Na aina ya pili ya vita vya kiroho ambavyo malaika wanasaidia, wanafanya kazi, tutaenda kuongelea kuhusiana na vita vya roho aidha vya kiroho na dhidi ya wanadamu. Hayo ndio mambo ambayo tutaenda kuyaongelea, lakini hii alama za punti ya pili hatutaigusia sana kwa siku ya leo, ila labda Mwenyezi Mungu akipenda zaidi sana tutaweka kipindi kingine kuhusiana namna gani malaika zake Mwenyezi Mungu wanavyolinda watu, wanavyopigania watu wale wanaogopa yeye Mwenyezi Mungu. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana mnachotakiwa kukielewa. Kwa hiyo katika mafundisho tena haya wapendwa, tutaenda kuwafunulia mujue zaidi sana viumbe vya mbinguni. Maana tunaposikia viumbe vya mbinguni sisi tunaona tu malaika. Nimeshawahi kuongea kusema kwamba kuna aina mbalimbali za viumbe vyake Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Na vivyo hivyo mnatakiwa kuelewa kwamba mbinguni kwake Mwenyezi Mungu kuna makao mengi. Na mjue kwamba katika kila makao kuna viumbe vyake Mwenyezi Mungu ambavyo vinakaa katika hayo makao. Hayo makao hayako makao ambayo yako bure, hapana. Kwa hiyo kila aina ya viumbe ina nafasi, ina makao yake. Na ndivyo ilivyo, na sio tu malaika. Maana unaposema malaika, malaika si makerubi na makerubi si masherafi. Kwa hiyo hivyo ndivyo kuna aina mbalimbali za viumbe vya mbinguni. Na wewe kama vile mtu ambaye unaipenda Mwenyezi Mungu lazima ujue kutofautisha kati ya malaika na makerubi na masherafi na kadhalika. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo kwa gisi unavyoendelea kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa gisi unavyoendelea kujua kweli yake Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu kwa uwezo aliye nao mkuu anakupatia walinzi wake. Hichi naongea kila wakati. Wakati unapoendelea katika imani, wakati unapoendelea katika kweli yake Mwenyezi Mungu, vivyo hivyo kuna aina mbalimbali za viumbe vyake Mwenyezi Mungu ambavyo vinaendelea kukulinda katika ulimwengu huu. Sasa kwa sababu Adamu alipotenda kosa, tayari ni makerubi waliowekwa pale ili kuzuia njia hiyo, maana Adamu alikuwa tayari ameshakuwa zaidi kiroho. Alikuwa akiona malaika walikuwa wakiongea, alikuwa akiona ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ili kwamba kulinda hiyo sehemu, maana Mwenyezi Mungu angeweka viumbe vingine ambavyo viko chini zaidi, lakini sisemi kwamba mwanadamu anaweza kuwa sawasawa na Mwenyezi Mungu aidha na kiumbe cha kiroho. Hapana, hilo haliwezekana, lakini kupenda kuonyesha kwamba kuna aina mbalimbali za kulinda, za walinzi wake Mwenyezi Mungu wanaolinda watu. Tutaenda kuonyesha kwenye mafundisho haya. Na wakati walipotenda dhambi na Mwenyezi Mungu alipoweka hao makerubi, Adamu na Eva waliwaona. Lakini mtaniuliza kwamba imani yameandikwa wapi? Mbona hayapo? Ni kweli, lakini tutaenda kuangalia ni namna gani hao makerubi wanavyofanana. Tunaingia kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 4 hadi 5 ambayo inasema hivi: nilipotazama niliona upepo wa zoruba unavuma kutoka kaskazini. Kulikuwa na wingu kubwa lililozunguka na ngao, na moto ulichomoza humo mfululizo, na katikati ya huo moto kulikuwa na kitu kinametameta kama shaba. Kutoka humo nilibainisha viumbe hai wane ambao walionekana hivi. Akaanza kusema walikuwa na umbo la binadamu. Nasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Mpendwa, unatakiwa kuelewa na kufahamu kwamba ili uende kupigana vita vya kiroho lazima utambue na ujue nafasi yako iko wapi katika kiroho. Lazima uitambue na ujue nafasi yako. Na ili pia upigane, lazima utambue ni aina gani ya roho unayopigana nayo, kwa sababu hiki ni kitu ambacho walio wengi hawakitambui, hawakijui zaidi sana, na ndio maana wengi wanaenda kupigana vita vya kiroho lakini hawafaulu, wanashindwa, maana hawajui adui ni nani. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya kwanza mstari wa 6 hadi 7 inasema, kila mmoja wa hao makerubi alikuwa na nyuso 4 na mabawa 4. Miguu yao ilikuwa imenyoka, nyayo za miguu yao zilikuwa kama kwato za miguu ya ndama, nazo zilimetameta kama shaba iliyosuguliwa. Tunashuka Ezekieli sura yake ya kwanza mstari wa 8. Walikuwa na mikono ya binadamu chini ya mabawa yao katika pande zao 4. Wapendwa, mkipenda kuelewa zaidi sana makerubi, mjue katika ulimwengu huu jinsi Mwenyezi Mungu alivyoweka taifa la Israeli, ambapo tunajua kwamba makuhani waliowekwa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu walikuwa ni Walawi. Na nyinyi, ili mupende kuelewa vizuri zaidi sana, makuhani ambao Mwenyezi Mungu aliweka mbinguni ni makerubi. Yaani makerubi ni makuhani wa kiroho. Sijui kama inaeleweka. Hao ndio makuhani wa kiroho. Je, inaeleweka hilo? Hapa ulimwenguni Mwenyezi Mungu aliweka Walawi, na mbinguni ni makerubi ndio wanani? Ndio makuhani wa kiroho huko mbinguni, katika viumbe vya mbinguni. Tunaenda polepole, mtaenda kujua kila kiumbe, aidha kila viumbe na nafasi yao, ingawa hatuwezi tukavitaja vyote, maana vingine sijui, ni wengi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa 10 nasema hivi: na ndani ya nyumba ya patakatifu pa patakatifu akafanyiza makerubi mawili ya kuchonga, wakayafunikiza kwa dhahabu. Wapendwa, haya maandiko yanapenda kutuonyesha kwamba ni kipindi cha wakina Musa na kipindi cha wakina Sulemani. Tunajua hivyo pia, wakati walipojenga hekalu, kuna sehemu ambapo kulikuwa kuna hito ni sehemu patakatifu, na kuna sehemu nyingine patakatifu pa patakatifu.
Yani sehemu ambayo imetakasika kuliko kutakasika, tunaweza tukasema. Na hiyo sehemu ndipo kulipokuwa kunawekwa makerubi. Na ili upende kuelewa vizuri katika ulimwengu wa kiroho, ikiwa wewe unafanya vita na kwamba unalindwa katika vita, aizo unalindwa katika maisha yako na makerubi. Makerubi. Yaani mpendwa ndugu yangu, tambua kwamba umefika mwisho. Yaani uko mwisho kwenye level ya kiroho kwetu sisi wanadamu. Ili kulindwa na makerubi, yaani tayari umefika kwenye level kama vile mwanadamu, yani labda naweza nikasema kwamba umefika, labda unataka kuwa hata mtakatifu tuseme. Hapo makerubi wanakuja kukulinda wewe. Kwa hiyo hapo umeingia kwenye, yani tuseme kwenye aina ya watakatifu, tena tukasema ndio makerubi wanakuja kukulinda. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa, mpendwa msikilizaji. Sasa nikupenda kuonyesha tena kwamba makerubi wanatulinda, wanalinda wale watu ambao wana level ya juu sana katika ulimwengu wa kiroho. Na tena makerubi wana jukumu la kulinda vitu ambavyo ni vitakatifu. Maana wengi wataniuliza, ikiwa wanalinda vitu ambavyo ni vitakatifu, wanavilinda kwa ajili ya nini? Tutashuka, tutaenda, tutaongea, tutaenda kuwaonyesha polepole mambo ambayo yanapo. Kwa hiyo makerubi wana jukumu la kulinda, maana wao ni makuhani wa kiroho, ndio makerubi, na wao wanalinda vitu ambavyo ni vitakatifu vyake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka makerubi ili kulinda njia ambayo inayoenda kwenye ule mti wa uzima. Kwa hiyo ili kuingia katika ulimwengu wa vita, aidha vita vya kiroho tuseme, ni lazima ujue nafasi yako. Lazima ujue, uzitambue vizuri roho ambazo unaenda kupigana nazo. Ndio hivyo. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 24 inasema hivi: maana Kristo hakuingia mahali patakatifu palipojengwa kwa mikono ya watu, ambapo ni mfano tu wa kile kilicho halisi. Yeye ambaye ni Kristo aliingia mbinguni kwenyewe, ambako sasa anasimama mbele ya Mungu kwa ajili yetu. Wapendwa, kitabu hiki kinatueleza na kutuonyesha kwamba wakati Kristo aliposhuka, yeye hakuingia katika sehemu ambayo inaitwa patakatifu, aidha papatakatifu, maana ni kopi, ni mfano wa mambo ambayo yapo. Kwa hiyo Kristo si mfano. Kwa hiyo hana haja ya kuingia katika vitu ambavyo vimejengwa kwa mfano, maana yeye ndio kitu halisi, aidha ndio kiumbe halisi, aidha ndio huu utakatifu ambao uko halisi. Kwa hiyo hana haja ya kuingia sehemu ambapo wanadamu wametengeneza ambao ni mfano. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa 14 inasema hivi: akalifanya pazia la samawi. Huyu ni nani? Ni Sulemani tuseme. Akalifanya pazia la samawi na urujuani na nyekundu na kitani safi akaifanyizia makerubi. Wapendwa, kama jinsi nilivyowaambia ni kwamba Sulemani alijenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Na wakati alipojenga hekalu hilo aliweka makerubi. Hayo makerubi aliweka makerubi ambao wamechongwa kwa dhahabu, aliweka katika sehemu ambayo inaitwa mahali takatifu pa patakatifu. Na kwenye pazia, wapendwa wasikilizaji, wakachora pia makerubi. Maana pazia iko hivi, kuna makerubi ambao wamechorwa, lakini wakifungua tena hiyo pazia tayari wanaona moja kwa moja makerubi ambao wamechongwa, ambao wamewekwa kwa dhahabu, sehemu za mahali ambapo ni patakatifu pa patakatifu. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 27 mstari wa 51 hadi 52 inasema hivi: hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, Toka juu mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafufuliwa. Hiki ni kipindi ambacho Kristo alipotoa roho kwenye mti. Wapendwa wasikilizaji, Ufunuo katika Mathayo 27, wapendwa wasikilizaji, inakueleza kwamba pazia la hekalu lilipasuka. Maana yake nini? Kwa nini pazia la hekalu lilipasuka? Nafikiri kwenye mafundisho ambayo iliwahi kupita kabisa zaidi sana, tulitoa mafundisho ya kusema kwamba pazia la hekalu lilipasuka kwa sababu wakati pazia inapopasuka ni kwa sababu hiyo pazia ilikuwa inatoa utofauti kati mahali pa patakatifu na mahali takatifu, na ile sehemu ile ambapo ni mahali patakatifu patakatifu ni makuhani ndio waliokuwa wakiingia humo ili kwenda kuombea watu msamaha, mambo kadhaa ambayo tunayoyajua ndani ya Agano la Kale kama jinsi maandiko yanavyosema. Na wakati pazia lilipopasuka, kwa aina moja ya ufunuo ni kwamba hatuna haja tena ya makuhani kutuingilia ndani ili waende kutuombea msamaha. Yaani kila kitu kimekuwa wazi, maana ile sehemu ambayo ilikuwa inazuiliwa, watu wote wako huru ili kwenda kuomba msamaha wao wenyewe. Huu ni ufunuo wa kwanza ambao tumesema kwenye mafundisho ambayo imewahi kupita awali. Lakini katika mafundisho haya tunayoyaongea, wakati tena pazia la hekalu lilipopasuka vipande viwili, maana yake ni makerubi wale wawili ambao walikuwa wakilinda, walikuwa sehemu takatifu za patakatifu. Ni mfano wa makerubi wale wawili ambao walikuwa wakilinda njia ya kwenda kwenye mti wa uzima, ambao walijitenga wakati Kristo alipokata roho, alipotoa roho, moja kwa moja hao malaika waliokuwa wakichunga, za makerubi waliokuwa wakichunga yani njia ya kwenda kwenye mti wa uzima, wakafanya nini? Ni kama vile waliacha njia. Kwa nini waache njia? Kwa sababu walitakiwa kuacha njia ili huo mti wa uzima upate kwenda kuguswa, uguswe. Na ndio maana kukawa na mtetemeko mkubwa wa ardhi, na miili ya watakatifu ikafanyiwa nini? Ikafufuliwa. Kwa sababu wakati Kristo alipofariki, alipotoa roho, ambaye tunajua yeye ni uzima, ili tena kufufuka, ili tena kufufuliwa, lazima ule mti wa uzima wende ukaguswa, ili kwamba watu wapate kufufuka, ili kwamba Kristo pia apate kufufuka. Na ndio maana makerubi wanatakiwa kuacha nafasi ili watu wapite, ili mtu apite, aende kuchukua, aende kugusa. Na mtaniuliza sasa, ni nani aliyeenda kule ili kwenda kugusa huo mti? Uko singie zaidi. Kwa hiyo siri ya pazia kupasuka, wapendwa wasikilizaji, ni kwa sababu Kristo aliingia mahali ambapo ni takatifu pa patakatifu kwa ajili ya kwenda kuchukua uzima. Ni yeye Kristo aliyefanya hivyo. Nimesema ingawa Kristo yeye ni uzima, lakini tayari alikuwa ameshafariki. Sasa inatakiwa tena kufufuke. Na ili kufufuka kuna kitu fulani tu, kwa sababu kuna mti wa uzima. Lazima ili watu wadadi, lazima uende ukagusa, uguswe ili upate kuishi tena. Maana Adamu na Hawa wangelifika hiyo sehemu, na waambia wapendwa wasikilizaji, hawangelifariki, hawangelikufa, wangegusa, haiza kusikia kugusa. Nasema hivi kwa ili kwamba nyinyi mupate kunielewa ndugu zangu. Kwa hiyo tushuke sasa kuangalia vita vya kwanza ambavyo vilitokea huko mbinguni, vita ambavyo vinatokea katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 12 inatuambia hivi: wewe mtu, nafikiri wale waliojua tuliongea zaidi sana kuhusiana na kuanguka kwa Shetani. Hapa tunagusia tena kidogo alafu tutaendelea. Wewe mtu, imba wimbo wa maombolezo juu ya mfalme wa Tiro. Mwambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi: wewe mfalme wa Tiro, Ulikuwa upeo wa ukamilifu, ulijaa hekima na uzuri kamili. Kwenye tafsiri nyingine inasema kwamba wewe mfalme wa Tiro uko na upeo na ukamilifu, yani kupenda kuonyesha kwamba kwa kipindi ambacho kimepita nimesema nikawaambia kwamba hamuoni tofauti ya haya maandiko, ni kwa sababu tulikuwa kwenye ile level ya mafundisho. Lakini kwa siku ya leo, maana tumepanda tena zaidi, tutaenda kuonyesha kwa nini hizo tafsiri mbili zinaongea tofauti. Na je, hii ambayo ilisema kwamba inayosema kwamba alikuwa ndio tu sahihi na ile ingine si sahihi? Ndio maana wapendwa, wakati tunapoongea sio kwamba ni sisi ndiyo tunaopenda tuseme kile ambacho tunachokipenda. Hapana, ni Mwenyezi Mungu anayefungulia mtu. Leo unaweza ukapewa ufunuo wa kitu fulani, mwingine akapewa zaidi ufunuo zaidi. Angalia gisi Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo, na mwangalie Danieli katika kitabu chake cha Danieli, mambo aliyoyaona Yohana na aliyoona Danieli. Danieli aliingia kiundani zaidi sana, alionyeshwa kiundani zaidi sana kuliko Yohana kwenye Ufunuo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Unaweza ukafika sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anakuonyesha hiki, baadaye tena anakuongezea tena zaidi, anakuonyesha kitu kingine zaidi ya hicho. Sio kwamba watu wanajichanganya, hapana. Kuna level za kujua kweli na kuna level, kuna wakati ambapo siwezi nikaanza mambo ambayo ni magumu, maana anaweza kachanganya wengine. Na ndio maana hata kwenye mafundisho unaweza ukaangalia mafundisho yangu, nimeanza kwa yale mafundisho ambayo ni ya hivi hivi zaidi, alafu tuna hivi tunaenda tunapanda sasa. Kwa hiyo ndio maana mtaona kwamba ni vigumu kwa ndugu zangu ambao wanakuja kubahatisha hizi video za wakati huu, ni vigumu kwa, ndio maana wanatusi, wanashindwa kuelewa watafanya kitu gani. Naelewa, lakini ikiwa wanaweza wakaanza mwanzo wa video ambayo tumeanza, wadi wanapanda panda hadi kwa muda huu, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na ugumu zaidi sana wa kuelewa. Na ndio maana naomba zaidi sana wapendwa, kwa wale ambao bado hawajasikiliza video ambazo zimepita, fanyeni hivyo, maana zitawasaidia sana. Maana kwa haya mafundisho ambayo tuko nayo kwa muda huu, haya ni mafundisho mengine ambayo yamepanda level zaidi sana ya kiroho, tofauti na yale ambayo tumefanya mwaka ambao umepita. Kwa hiyo nawaomba zaidi sana muwe makini zaidi kwa hili, wapendwa wasikilizaji, ili mpate kuelewa ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika Ezekieli 28:12 anamwambia Ezekieli kwamba aimbe wimbo wa kuomboleza. Amuombolezee nani? Mfalme wa Tiro ambaye ni Ibilisi, ambaye anaongelewa hapa. Aomboleze zaidi sana gisi alivyokuwa, yani ni kumkumbusha yale mambo ambayo alikuwa nayo katika mlima huo mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tayari tumekuja kuona kwamba huyu mfalme wa Tiro ambaye ni Ibilisi Shetani, yeye alikuwa ni mtu, aidha ni kiumbe katika kundi la makerubi. Na nimewaambia kwamba makerubi, wapendwa wasikilizaji, makerubi ndiyo makuhani wa kiroho wa viumbe vya kiroho tuseme huko mbinguni. Hilo linaeleweka. Na wanawaambia kwamba Ibilisi ambaye ni Shetani naye pia ni kerubi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa aina moja za nyingine naye pia ni kuhani wa kiroho katika ulimwengu. Lakini yeye kuna jambo ambalo tutaenda kuwafunulia wapendwa wasikilizaji kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu, huenda kitawasumbua zaidi, lakini ni ukweli tu na kisiwashangaze, lakini huu ndio ukweli ambao mtaenda kujua. Wanamwambia katika mafundisho na katika maandiko kwamba shetani yeye alikuwa kerubi mlinzi. Mkifaransa wanasema kwamba un chérubin protecteur. Chérubin protecteur. Yani alikuwa ni kerubi mlinzi. Sasa swali ambalo mtaniuliza sasa, alikuwa kuhani mlinzi, alikuwa analinda kitu gani? Kabla naongea na yani naongelea shetani kabla hajaanguka, kwamba alikuwa analinda. Sasa alikuwa analinda kitu gani? Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba shetani kabla hajaanguka, yeye alikuwa ni mkuu wa makerubi wote. Sijui ili lieleweke vizuri. Alikuwa mkuu wa makerubi wote. Sio kwa uweza, hapana, bali katika hekima na uzuri. Je, inaeleweka? Munielewe vizuri jinsi ninavyoongea, maana sipendi watu waende kuchanganya mambo ambayo sikuongea.
Narudilia tena, shetani ambaye ni kerubi, kabla hajaanguka, yeye alikuwa mkuu wa makerubi wote, sio kwa uweza za nguvu, bali kwa hekima aliyokuwa nayo na uzuri ambao alikuwa nayo. Yeye alikuwa juu ya wengine. Nikupenda kuonyesha kwamba kundi la makerubi ni kundi ambalo lilikuwa likilinda vile vitu ambavyo ni vitakatifu vyake Mwenyezi Mungu. Ndio kundi la makerubi. Lakini napenda kuambia kwamba ingawa nilisema kwamba makerubi ni makuhani, lakini shetani ambaye ni Ibilisi kabla hajaanguka, yeye hakukuwa, munielewe vizuri, yeye hakukuwa kuhani wa kiroho, hapana. Lakini shetani kabla hajaanguka, yeye alikuwa ni masihi wa kiroho. Shetani kabla hajaanguka, yeye alikuwa masihi, yani alikuwa juu ya makerubi, alikuwa masihi wa kiroho. Yani ametoka kwenye hiyo level ya makuhani, yeye amepanda juu, amekuwa masihi. Yeye ni masihi wa kiroho. Kwa hiyo ni vizuri kujua ni nani mnayepigana naye, jinsi alivyokuwa masihi wa kiroho. Je, nieleweka hilo wapendwa wasikilizaji? Tunashuka polepole. Na ndio maana utakuta mu Kifaransa wanasema les chérubins jadis oints, les chérubins jadis oints, yani kerubi ambaye alikuwa mpakwa mafuta, ambaye alikuwa amepakwa mafuta. Ne touchez pas à mes oints, usiguse wapakwa mafuta wangu, kwa sababu wapakwa mafuta ni wa Masihi, ikiwa mjui, ce sont des messies. Na ndivyo kerubi huyo ambaye ni Ibilisi shetani kabla hajaanguka alikuwa ni masihi wa katika kiroho. Sasa mtaniuliza Kristo sasa, level ambayo shetani alikuwa yeye Kristo na ndio maana nawaambia ikiwa mjue vizuri mnatakiwa kuelewa Kristo yeye hapatikani katika ulimwengu wa kiroho. Kristo yeye yuko juu. Nikisema juu ni kwa sababu mpate kuelewa. Alipo Baba ndipo Kristo yupo. Maana unaweza ukalala, ndio nasema kila wakati unaweza ukalala wote uweze ukamwona Kristo. Na ndio maana hata wakati alipopewa ufunuo na Baba, Kristo mlimuona alifika. Alituma naye pia malaika wake, si ndio alikuja kumwambia nani Yohana Mbatizaji, Yohana katika ufunuo. Maana Kristo kuliko Baba ndipo Kristo anapatikana kwa muda huu. Na ndio maana amesema kitambo tu nimeondoka, hamtaniona tena, kitambo tena mtaniona. Maana wakati Kristo alipopaa hamwezi mkamuona tena, labda wakati natakaporudi. Na ndio maana amesema kwamba kitambo tu kidogo hamtaniona. Sasa wengine utakuta wanasema kwamba nimeona Kristo amenipeleka sijui huko, nikaona watu wanaungua, wanalia, hao niokoe. Sasa huyo ni Kristo wa namna gani ambaye mnaona nyinyi ndugu zangu? Huyo Kristo ambaye mnaona ni Kristo wa namna gani? Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Kristo yeye ni mkuu zaidi. Kwenye level ambayo ya kimasihi ambayo alikuwa nayo yeye Ibilisi katika ulimwengu wa kiroho, Kristo yeye hayuko hapo, yuko kwa Baba. Maana Baba hayuko katika ulimwengu wa kiroho. Maana akiwa katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukamuona. Kwa sababu ukiingia kwenye ulimwengu wa kiroho unaweza ukamuona Mungu. Sasa haiwezekani hata uwe katika ulimwengu wa kiroho huwezi ukamuona Mungu. Sasa mtaniuliza sasa, hey, anapatikana wapi Mwenyezi Mungu? Ukisema Mwenyezi Mungu anapatikana wapi, hiyo elimu kwanza ya kuuliza kwamba anapatikana wapi, Mungu hayupo hapo. Inaendelea kuchanganya tena. Kwa hiyo ni vema wapendwa wasikilizaji kutambua, na sema nasisitiza kila wakati kutambua ni namna gani adui yako alivyokuwa na yuko namna gani. Kabla ya kupigana vita vya kiroho, wapendwa, ni vema zaidi sana uwe makini na ujiangalie wewe mwenyewe uko namna gani kiroho, na uangalie adui yako alikuwa namna gani, yuko namna gani. Ndio maana wengine utakuta anaomba na kufunga na minyororo, shetani ukome kwa jina la Yesu, ukome na kufunga na kufunga. Je, nakuuliza kweli, unaposema na kufunga na kufunga, je, unamfunga kweli kweli?
Je, unajua unachokiongea? Na kutupa kwenye sijui nafasi kama ya namna gani? Na kutupa. Je, uko na uhakika kwamba unamtupa kweli kweli? Aizo unaongea kwa sababu ni maneno tu wanadamu wanatumia. Ndio maana wakati unapofanya vita lazima ujijue wewe uko namna gani. Vizuri ujijue, maana ni vita, wapendwa wasikilizaji. Tutaenda kuonyesha polepole kumjua adui. Maana katika haya mafundisho ya nani makanisa zenu na vingine hamfunzwi haya. Mnaambiwa tu shetani tu ni mbaya, ni mbaya, kweli ni mbaya. Lakini ubaya wake ni upi? Sasa ikiwa ni mbaya, ni namna gani tunaweza tukamweza sasa? Alikuwa namna gani? Hamuelezewi zaidi sana jinsi alivyokuwa. Mnatakiwa kujua asili, kwa sababu watu, na ndio maana matatizo hata yanaingia katika ulimwengu huu. Mtu akipata tatizo leo hapendi kuangalia ni namna gani, kwa nini hii tatizo imenimkuta. Kila kitu ambacho kinatokea leo, mpendwa wasikilizaji, kina chanzo. Na chanzo lazima ukitafute kwanza ili upate jibu ya kile ambacho kinakusumbua kwa wakati huu. Hivi ndivyo ilivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo msisahau zaidi sana historia. Msisahau historia. Maana sisi tunachukulia kusema kwamba ni ya zamani, hayo yamepita bwana. Ukiambia watu kuhusiana na utumwa, wengine utasema tumeshasamehe. Hatupende kusikiliza tena mambo ambayo yamepita. Na wengine hawajui hata kidogo. Je, ni dhambi kuambia watu kitu ambacho kilitokea? Unatakiwa kwanza kujua historia, mpendwa. Unapojua historia ndivyo utakavyopata kabisa muda wa namna gani wa kujiepusha sana na hayo mambo ili yasikupate tena. Na ndio maana hivyo hivyo, ili kugombana na adui wako mpendwa, lazima ujue. Kuna wengine wanauliza anakuwa namna gani? Ye ule ukienda vibaya atakumaliza, anakuwa hivi hivi. Okay. Ndivyo tunavyotakiwa kama sisi watu wa kiroho, na sisi pia tujue adui ni namna gani. Na wewe unaposema hivyo, okay, na mimi nitafanya namna gani? Okay, niko hivi. Lakini kwenye mafundisho mengine Mwenyezi Mungu akipenda, tutaenda kuonyesha namna gani uwezavyo kuzivaa silaha za kama wewe unayejiita kwamba ni mwaminifu Mkristo, ni namna gani uwezavyo kuvaa silaha, si ndivyo? Nafikiri kila mtu anajua hivi. Haya tunatoa kwanza yule ambaye ni adui yetu, jinsi alivyo, jinsi namna gani uwezavyo kwanza kujifunza kumjua yuko namna gani. Alafu na wewe sasa kuna muda wako na wewe ujiangalie. Sasa na mimi nina nini? Sasa ni namna gani naweza kukavaa silaha ili kupigana sasa na adui? Hiyo mada itakuja, lakini siwezi nikawaacha hivyo hivyo. Tutaongea kidogo tu kiufupi, maana ikiwa ni leo tayari vita vimeanza, utafanya namna gani? Vita ambavyo aidha sijui silaha ambayo uko nayo kwa muda huu, ndugu yangu, ni kweli ya Mwenyezi Mungu. Uwe katika kweli tu basi. Ujue kweli hiyo na uitambue, kwa sababu kweli ina vipengele, lakini tembea katika kweli, una silaha kubwa. Mwenyezi Mungu anakulinda kwa sababu ya kweli yake. Hizo ndio silaha. Silaha ya Mkristo, mtu anayejiamini, ni kujua kuwa katika kweli. Basi mambo mengine basi utayajua, lakini hicho ndio kitu cha kwanza. Ila mada Mwenyezi Mungu akipenda itakuja. Nilipitisha hiyo kwa sababu najua kwamba tuko katika vita, si ndivyo? Tuko katika vita, lazima muwe mnajua kidogo kidogo. Sio hapa kwa ajili ya kuficha ficha mambo. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu, wapendwa. Sasa tumeonyesha kwamba shetani yeye kabla ya kuanguka, yeye alikuwa ni masihi. Yeye alikuwa ni masihi wa kiroho. Yaani alikuwa juu ya makerubi, na makerubi wao ndio makuhani wa kiroho. Na unapochunguza katika maandiko, maandiko yanasema kwamba shetani kuna mara anadai Ayubu, kuna mara anadai Musa, anawadai kwa Mungu. Anawadai. Sasa ujiulize kwa nini na maana yake ni nini zaidi sana? Na kwa nini afikie katika hali ya kwenda kudai? Je, Mwenyezi Mungu tena anampatia nafasi ya kwenda kudai? Mbona ametupwa sasa, kwa nini tena uwezo huu wa kudai anao? Hayo tutagusia kwenye kipindi hiki. Niliwaambia kwamba kuna makerubi wengine, wapendwa wasikilizaji, walikuwa wakilinda na wanalinda mahali ambapo ni takatifu, aidha papa takatifu. Lakini yeye shetani kuwa zaidi na juu zaidi sana ukilinganisha na hiyo wazifa ambayo makerubi wengine wanayo.
Nimesema na nimeonyesha, ijapo yeye alikuwa ni Masihi, lakini yeye alikuwa mlinzi, alikuwa akilinda kitu. Kuna kitu ambacho Ibilisi ambaye ni shetani kabla ya kuanguka alikuwa akilinda. C'est un chérubin protecteur. Alikuwa ni kerubi mlinzi. Sasa alikuwa analinda nini na yeye? Maana makerubi wengine tumeona kwamba wao wanalinda sehemu ambapo ni vitu ambavyo ni visafi, vitakatifu. Sasa na yeye yuko juu ya hapo, lakini pia ni mlinzi. Alikuwa akilinda kitu gani? Jibu ni kwamba kitu ambacho Ibilisi ambaye ni shetani kabla ya kuanguka alikuwa akilinda mawe. Mawe. Hayo mawe yalikuwa kwenye mlima wa Mwenyezi Mungu, mlima mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Yale moto ambayo, yale mawe ambayo mnasikia mawe ya moto, mawe ya hivi ya hivi, safiri na nini, alikuwa akitembea yeye ndiye aliyekuwa akilinda. Sasa na hayo mawe yalikuwa na kitu gani zaidi sana ili kwamba shetani apate kuyalinda? Na ikiwa yeye alikuwa analinda, walikuwa wanaogopa kitu gani ambacho kinaweza kikatokea ili kwamba walinde? Maana shetani alikuwa bado hajaanguka. Sasa wanalinda kwa nini? Nafikiri hizi ni swali ambazo ni muhimu kujiuliza kila wakati, wapendwa. Wapendwa, hayo mawe ambayo Ibilisi alikuwa akiyalinda ni mawe ambayo alikuwa na uweza wa kumpatia mtu uzima wa milele na kumuondolea dhambi ambazo mtu yuko nazo. Unaona, hichi ndicho kitu ambacho shetani alikuwa akilinda. Alikuwa akilinda mawe hayo, kwa sababu hayo mawe ndio yanayopatia mtu uzima. Kwa sababu utasema sasa, ikiwa ni hivyo mawe yanapatia mtu uzima, sasa na mti wa uzima je? Je, ni vitu viwili tofauti? Ndio maana kitabu cha Isaya sura yake ya 6 mstari wa 6 hadi 7 inasema hivi: kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia. Akamkaribia nani? Isaya. Naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imesamehewa. Wapendwa, hicho ndicho kitu ambacho Ibilisi ambaye ni shetani kabla ya kuanguka alichokuwa akilinda. Na nyuma sasa ya mawe hayo wapendwa, ambayo ni yanampatia mtu uzima, kulikuwa na uzima. Yaani kulikuwa na mti wa uzima nyuma ya hayo mawe, kulikuwa na mti wa uzima pia. Sasa kitu ambacho ni kitu cha kushangaza ni kwamba yeye shetani ambaye aliyekuwa akilinda mawe hayo ambayo yanampatia mtu uzima wa milele na milele, lakini naye pia alikuwa akilindwa. Ndio maana nimewaambia kwenye hii mada, nimesema kwamba malaika mlinzi wa shetani kabla ya kuanguka shetani ambaye ni Ibilisi, na yeye pia alikuwa na malaika ambaye alikuwa akimlinda. Yaani alikuwa na malaika wake mlinzi. Nasema malaika ili mupate kuelewa, lakini alikuwa ni aina nyingine ya makerubi ambayo ina uwezo wa hali ya juu. Ndio maana nimesema kwamba yeye shetani ambaye ni Ibilisi alikuwa mkuu wa makerubi, lakini si mkuu wa kiuweza. Nasema hiki kwa sababu najua ni nini ninachokiongea, kwa sababu na yeye alikuwa akilindwa na mmoja kati ya makerubi wake Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa hali ya juu, ndiye alikuwa mlinzi wake. Hayo tunayaona kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 14. Unaposoma Ezekieli 28:14 kwenye tafsiri zingine ambazo ni za King James, sijui za Kiswahili King James, usikilize gisi wameongea. Halafu ndio utaingia kwenye tafsiri nyingine ambayo ni habari njema, utaona gisi wameongea. Ezekieli 28:14 Kwenye tafsiri ya King James nafikiri ambayo kila mtu anayo, walio wengi kwetu nyumbani wanayo King James ya Kiswahili. Inasema hivi: wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Kerubi mwenye kutiwa mafuta, c'est un Messie. Huyu ni Masihi. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Hapa wanawaambia kwamba yeye Ibilisi ambaye ni shetani alikuwa amewekwa wakfu, niseme amewekwa wakfu, amewekwa mafuta, amepakwa mafuta, na alikuwa akiishi kwenye mlima mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo tafsiri inavyosema. Lakini tafsiri ya habari njema inaniambia namna gani? Kwa hiyo Ezekieli 28:12 inasema hivi: nilimteua malaika. Sikiliza vizuri. Nilimteua malaika kukulinda. Nilimteua malaika kukulinda. Uliishi katika mlima wangu mtakatifu na kutembea juu ya vito vinavyometameta. Hivyo ndiyo tafsiri inavyosema. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba shetani kabla ya kuanguka naye pia alikuwa akilindwa. Alikuwa akilinda mawe ya nani? Mawe yale ambayo ni ya moto, mawe tofauti tofauti ambayo inampatia mtu uzima. Lakini pia alikuwa akilindwa. Kwa hiyo vita vinaanza sasa. Yote niliyoongea ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie ndani ya vita vyenyewe ambavyo vilianza huko mbinguni. Niliwaambia kwamba vita vya kwanza mnatakiwa kujua kwamba nilisema kwamba kwenye kipindi ambacho kimepita kile ambacho nilisema kuhusiana kuanguka kwa shetani, niliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu alimtoa shetani Ibilisi kutoka kwenye mlima wake mtakatifu, kwenye mawe hiyo ya moto, mawe hiyo ambayo alikuwa akiilinda akichunga, akashushwa. Lakini sikuonyesha ni kitu gani ambacho kilitokea. Nikupenda kuonyesha kwamba vita ambavyo vilikuwa vya kwanza ili shetani kutoka kwenye mlima huo kushuka, kulikuwa vita kwanza kati ya Ibilisi ambaye ni shetani na malaika wake mlinzi. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kwanza kukielewa. Yaani vita vilianza kati ya shetani kwanza na yule malaika ambaye alikuwa akimlinda. Je, inaeleweka hiyo wapendwa wasikilizaji? Tunashuka kwa maandiko. Kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 16 inasema hivi: ufanisi wa biashara yako ulikujaza dhuluma, ukatenda dhambi. Hii ni tafsiri ya habari njema. Ukatenda dhambi. Kwa hiyo nilikufukuza kama kinyaa mbali na mlima wangu mtakatifu. Na yule malaika, sikiliza vizuri, na yule malaika aliyekulinda akakufukuzia mbali na vito vinavyo metameta. Kwa hiyo yale nayo yaongea si ya buni, ni kudhibitisha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu. Kwa hiyo malaika mlinzi wa shetani ndiye aliyeanza kwanza vita na yeye shetani ili kumfukuza kwenye mlima mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, na hivyo hivyo kumtoa kwenye hayo mawe ambaye alikuwa akilinda. Hivyo ndio vita vya kwanza ambavyo vilitokea kati ya shetani na malaika wake mlinzi. Na baada ya hapo ndipo akatupwa sasa kwenye mkuu wa mataifa ambaye ni Mikaeli anayelinda taifa. Kwa hiyo kabla yeye hajafanya vita na Mikaeli, alianza kwanza vita na malaika wake na mlinzi wake. Yaani tuseme malaika wake mlinzi shetani. Ndivyo mnatakiwa kujua mambo ambayo yalitendeka, wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 18 inatuambia hivi: kwa wingi wa uhalifu wako na udanganyifu katika biashara yako ulipachafua mahali pako pa ibada. Kwa hiyo nilizusha moto kwako, nao ukakuteketeza, nami nikakufanya majivu juu ya nchi mbele ya wote waliokutazama. Wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba wakati wa vita na malaika wake mlinzi Ibilisi na malaika wake, Mwenyezi Mungu alimpatia uweza huyo malaika mlinzi wake. Uweza ambao alimpatia ni moto ambao ulimuunguza shetani. Naposema ulimuunguza, wengine watasema labda amefariki. Hapana. Yaani ni uweza, ni aina nyingine. Kwa sababu hivyo vita, wapendwa, kwa sababu sisi ni wanadamu. Yaani ilikuwa vita ambavyo vinatisha, vita ambavyo kutikitisha, tuseme namna gani? Maana Sio hivi vita ambavyo unasema kwamba sijui mabomu ya Hiroshima na Nagasaki ambayo yapigwa huko no. Wakati viumbe viwili vya kiroho vinavyopigana, wapendwa, ni vita ambavyo sijui hata bomu za atomiki haziwezi zikaingia, kwa sababu kuna moto, aidha kuna hali ya uwezo wa hali ya juu ambayo inatokea kati ya hivyo viumbe viwili ambavyo vinapigana. Ni vita kweli kweli. Ilikuwa ni vita kweli kweli kati ya shetani na malaika wake mlinzi, hadi moto ukatoka. Hivi ndio vita ambavyo vilikuwa vya kwanza kati ya Ibilisi na malaika wake mlinzi ambaye alikuwa akimlinda. Kitabu cha Ezekieli sura ya 10 mstari wa 6 inasema, ikawa hapo alipomwagiza huyo mtu aliyevaa bafta akisema, twaa moto kutoka katikati ya magurudumu yazungukayo katikati ya hayo makerubi. Akaingia akasimama kerubi na gurudumu moja. Wapendwa wasikilizaji, mnaposoma kwenye tafsiri mbalimbali mnasikia magurudumu, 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 mnafikiri labda ni tahiri, sijui hizi tahiri za gari na vingine. No, hii ni tafsiri ya Kiswahili. Magurudumu, unapoambia Mkristo muulize magurudumu ni nini, hawezi akajua. Ataona moja kwa moja viatu vya magurudumu, ataona mambo mengine. Lakini unaposikia magurudumu kwenye tafsiri zote zile za Kiswahili, mjue kwamba ni, sijui wanasema namna gani, Kifaransa wanasema ce sont les ophanimes, ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Les ophanimes, ophanime mu Kiswahili sijui wanaitwa namna gani. Les ophanimes. Nitasema ophanime tu kwa wale ambao wanajua. Sasa mkiingereza sijui ndio hiyo ya ophanimes, vitu kama hivyo. Ophanimes wapendwa, as a ophanim ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu ambavyo viko kila wakati karibu na makerubi. Namna gani? Na sio tu makerubi. Kazi ya ofanime ni nini? Wao ndio wanaobeba roho. Wakati mliposikia kwamba Kristo amepaa, wakati mliposikia kwamba Eliya amepaa, wakati mliposikia kwamba Enoke amepaa, ni nini kinatokea? Ni hayo magurudumu. Yani naweza kusema kwamba ili mupate kuelewa kwa akili zetu, as masikio yetu sisi wanadamu, yani tuseme kwamba ndio njia, aidha ni aina moja ya usafiri wa kiroho. Yani ndio hao magurudumu ndio wanaofanya, yani ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu vya kiroho ambavyo viko pale kwa kazi ya kusafirisha roho tu. Ikiwa kuna kazi nyingine ambayo, lakini ni wao. Ikiwa mtu anafariki, ni wao maofanime ndio wanachukua roho za mtu zinapeleka kwa Mungu. Kwa hiyo wako karibu na Mungu. Na ikiwa kuna kiumbe cha kiroho kinataka kutoka kwenda, haiza Kristo akituma kwa mfano, mponye mtu huyu fulani, anakemea pepo ili pepo itoke, lazima kufanyike kitu. Wale wanaotumwa yani ni magurudumu, wanabeba hizo roho ziende kufanya kazi haraka. Yani kitu ambacho kinafaa ni kwetu sisi ni lakini unafikiri labda ni hivi hivi, lakini kuna mambo mengi ambayo yanatendeka ya kiroho. Wapendwa wasikilizaji, mkiangalia na mkielewa mtasema wow, Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu. Kwa hiyo hayo maofanim, hayo mnayosikia magurudumu, hayo magurudumu, yani tuseme ndio usafiri wa kiroho, yani ndio usafiri ambao wanatumia viumbe wa kiroho ili kwenda huko kwenda huko, wanapaa, wanashuka, wanafanya vitu vingine, ni magurudumu. Yani wako pale kwa ajili ya kubeba roho. Unapofariki roho yako inapanda. Umetenda dhambi, umefanya namna gani, roho haina tatizo, inapanda. Nilishawahi kutoa haya mafundisho. Nafsi yako inapelekwa sehemu yake na mwili unaenda kwenye udongo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo magurudumu ndiyo kazi yao. Sasa kitabu cha Ezekieli sura ya 10 mstari wa 7 inasema hivi: na kerubi yule akanyosha mkono wake toka katikati ya makerubi kwa moto ule uliokuwa katikati ya makerubi, akatwaa baadhi ya moto ule akautia katika mikono ya mtu yule aliyevaa bafta, naye akautwaa akatoka. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba huo ndio moto, aidha mfano wa moto huu moto ambao ulichukuliwa hiyo sehemu ni mfano wa ule moto ambao shetani aliutupiwa na yule malaika wake mlinzi ambaye walikuwa wakifanya vita wao wawili. Kitabu cha Isaya sura yake 22 mstari wa 5 inasema hivi: maana leo Mwenyezi Mungu wa majeshi ametuletea machafuko, kushindwa na wasiwasi katika bonde la maono. Kuta za mji zimebomolewa, mayowe ya wakazi wake yakasikika mpaka mlimani. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba wanaposema katika Isaya 25:5 kwamba kuta zilibomolewa, hapa ni anguko la shetani kutoka katika mlima mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Ni vile vita ambavyo vilikuwepo kati ya shetani na malaika wake mlinzi. Na wanakuambia kwamba ni kama ni kuta zimebomolewa, kwa sababu kulikuwa vita vya aina ya ajabu ambavyo mimi kama vile mwanadamu siwezi nikatumia maneno ya namna gani ili mpate kuelewa, lakini vita ambavyo vilikuwa vinatisha kati ya malaika mlinzi wa kishetani na shetani mwenyewe. Kwa hiyo huu ni muda ambapo Ibilisi ambaye ni shetani alipata maumivu ambayo alikuwa bado hajawahi kupata. Maana alikuwa katika sehemu ambayo nzuri, mtu ambaye alikuwa ni masihi wa kiroho atupwe. Kwa hiyo aliumia wakati huu, aliumia kweli kweli. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 31 inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Ezekieli 31:11 inasema, mimi nitamtia katika mikono yake aliye mkuu kati ya mataifa, naye atamtenda mambo. Nimemfukuza kwa sababu ya uovu wake. Kwa hiyo baada ya kufanyika hivyo vita, baada ya kufukuzwa na malaika wake mlinzi shetani kutoka katika mlima mtakatifu wake Mwenyezi Mungu kati ya mawe ya thamani, ndipo akaendelea kuporomoka, kuporomoka, kushuka hadi kwa malaika ambaye ni Mikaeli aliye mkuu kati ya mataifa. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura yake 12 mstari wa 7 inatuambia, kisha kukazuka vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Ndivyo wanavyotuambia. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, shetani wakati alipokuwa akifanya hivyo vita na Mikaeli alisaidiwa na malaika zake. Na mnatakiwa kuelewa kwamba sio kwamba shetani aliwashawishi malaika wengine wapate kumsaidia, hapana. Walifanya hivyo kwa hiari yao, kutokana kwamba wao kwa mujibu wao waliona kwamba labda Ibilisi alikuwa na haki, tuseme kwa mujibu wao. Kwa hiyo walifanya hivyo kwa upendo waliokuwa nao na yeye Ibilisi. Hakuwalazimisha kwamba saidieni mimi hasa vingine, hapana. Mtaniulize imeandikwa wapi, lakini huu ndio ukweli ambao upo. Hilo mnatakiwa kwanza kulijua. Kitabu cha Ufunuo sura yake 12 mstari wa 8 inasema hivi: nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Maana yake ni nini? Baada ya kushindwa, mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, yani hawakupata nafasi tena ya kukaa mbinguni. Ndio maana yake ya tafsiri hii, wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Isaya sura yake 14 mstari wa 12 nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Nasimama hapa wapendwa, halafu naingia ndani ya ujumbe wenyewe. Uf. Wapendwa, hivi ndivyo shetani alivyoanguka. Nafikiri kwamba mambo nitakayoyaongea hapa wapendwa, yatawashangaza walio wengi.